Miamba miwili kutokea Italia siku ya jana walikutana uso kwa uso, na wazungumzia SC Napoli, lakini pia klabu ya kibibi kizee cha Turini Juventus ikiongozwa na mwamba Cristiano Ronaldo, mchezaji bora wa dunia mara tano bwana. Lakini jana bahati haikuwa kwao kabisa, baada ya dakika 90 kumalizika kwa mchezo huo kwa sare ya bila kufungana, na hatimaye mikwaju ya penalty ikaamua nani ni bingwa wa Coppa Italia. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DSTV. Subscribe kama bado uwe kwanza kupata story yoyote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo imeharibu rekodi ya mwamba Cristiano Ronaldo, kwa sababu mikwaju ya penalty ndio iliamua nani bingwa wa michuano ya Coppa Italia, na tukishuhudia Juventus wakichapwa kwa mikwaju ya penalty 4-2. Lakini kuna rekodi ambayo haiashirii rekodi nzuri kwa Cristiano Ronaldo. Rekodi ambayo ameipata Ronaldo ni rekodi mbaya bwana, ni kwa mara ya kwanza kucheza kwenye fainali mbili mfululizo na fainali zote hizo kukosa kombe. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo amepoteza mechi mbili, yani back to back za fainali ya Super Coppa Italiana, lakini pia Coppa Italia back to back, yani zimefuatana. Huyu mwamba kufanikiwa kutoa taji lolote, na ndio kwa mara ya kwanza katika maisha yake ya soka Ronaldo kufanya tukio kama hili. Jana bahati haikuwa kwao bwana, miamba ya Juventus. Kwa hiyo Napoli pia wameweka rekodi nyingine bwana, miaka 6 iliyopita bwana, yani tangu miaka 6 iliyopita ambao walifanikiwa kutoa taji la Coppa Italia, ndio jana waliweza kutoa taji kwa mara nyingine tena, wakiwalaza hoi bwana Juventus kwa mikwaju ya penalty 4-2. Lakini fainali hii haikuashiria kitu kizuri kwa sababu imeharibu rekodi ya mwamba Cristiano Ronaldo. Mimi naitwa Eid Mola, asante sana kwa DSTV. Behind the camera anaitwa Sumka.